Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Moja kati ya kauli ambayo imeonekana kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ni Elie Mpanzu pamoja na Ladack Chasambi. Hawa ni wachezaji wa Simba Sports Club, mawinga ambao wanacheza kwenye position ya namba 11, namba 7 kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Unaweza kusema kwamba ni natural winger wa Simba Sports Club. Leo wamepata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu ya Simba Sports Club, lakini pia kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally amepata nafasi ya kuzungumza. Kipi ambacho wamekizungumza? Hiki hapa ambacho amekizungumza Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa Simba Sports Club, lakini pia Elie Mpanzu na Ladack Chasambi wamepata nafasi ya kuzungumza.
Kabla ya tarehe 8 Mpanzu alikuwa amefikisha 60% ya ubora wake. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kuendelea ubora wake unaongezeka. Kwa hiyo wanajichelewesha wenyewe tu, watamkuta Mpanzu sasa amefikisha walau 90%, maji wataita mma.
Simba, Simba, Bayo Bwela.
Nguvu moja. Ubaya ubwela baba. Moja.
Simba baya ubwela.
Ubaya ubwela. Huyo.
Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hicho ndicho alichokizungumza afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, lakini pia Elie Mpanzu na Ladack Chasambi mawinga wa Simba Sports Club wamepata nafasi ya kuwasalimia mashabiki wa Simba Sports Club. Unaweza kusema kwamba fans of Simba Sports Club. Of course, to be honest, namna ambavyo afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, namna ambavyo amempongeza Elie Mpanzu, anasema kwamba tarehe 8, kabla tarehe 8 kuna kiwango ambacho alikuwa hajakipata, lakini kadiri ya muda ambavyo unaendelea ndani ya Simba Sports Club Elie Mpanzu kuendelea kuzoea baadhi ya vitu, kuna namna ambavyo anaweza akaprove kwa kiasi kubwa na kuweza kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Elie Mpanzu tunafahamu kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa tishio. Ukiwa unatafuta wale focal point wa timu, lazima umchukue mtu kama Elie Mpanzu, lazima umchukue mtu kama Jean Charles Ahoua. Lakini Elie Mpanzu, to be honest, kwangu mimi nafikiri ni moja kati ya mchezaji ambaye yupo kwenye form kwa kiasi kubwa, ila ambayo tunasema kwamba current form, peak performance ni vitu ambavyo amekuwa navyo. Chasambi pia ni form pia ni moja kati ya mchezaji na mwenyewe ambaye yupo kwenye hiyo race ya kusiagu na kujua kwamba vitu gani ambavyo anavifanya. Kwa hiyo of course, to be honest, namna ambayo amezungumza afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, nafikiri kwamba ni the best motisha ambayo anapeleka kwa wachezaji wa Simba, sasa kwa Elie Mpanzu ambaye ni mchezaji ambaye ameingia kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaweza kuviadapt kwa kiasi kubwa, lakini kuweza kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kulingana na ule udominant ambao amekuwa nao, kulingana na peak performance ambayo amekuwa nao, kulingana na uimara ambao ameendelea kuonesha, lakini kulingana na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa anavifanya ndani ya kiwanja. Of course utasifia kulingana in terms of numbers, kulingana na performance yake, classic yake, pia ni vitu vingi sana ambavyo amekuwa anavifanya. Kwa hiyo bado naiona nafasi ya Chasambi, bado naiona nafasi ya Elie Mpanzu kuweza kuonesha ubora kwa kiasi kubwa, kwa sababu dabi maybe mashabiki wengi ndio walikuwa wanatarajia kwamba Elie Mpanzu angeonyesha wonders kwa kiasi kubwa dabi ya Kariakoo, japokuwa haikufanyika. Lakini pia ukijaribu kurudi nyuma ukiangalia dabi ambayo alicheza ambayo tunasema kwamba ni mzima dabi, maybe Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa wenye hadhi ya kimataifa kwa kiasi kubwa, unaona kwamba Elie Mpanzu anafunga goli la kwanza. Kwa hiyo to be honest, of course kiwango bado nakiona kuendeleza ile consistency ambayo tumekuwa tunaizungumzia kwa kiasi kubwa, ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kumsaidia Elie Mpanzu na kuweza kusaidia timu yake kujua namna gani ambavyo anaweza akaitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo.